Baba. Baba.
Baba. Baba. Baba. Baba. Baba.
Nimeshindwa kuhudhuria kwenye msiba kutokana na hii hali yangu. Pole sana.
Asante shoga yangu. Yote ni mipango ya Mungu tu. Baba yangu ndo alikuwa tegemezi langu. Yeye ndo alikuwa kila kitu.
Tunachotakiwa tumuombee tu baba kwa Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Vipi na wewe unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri kidogo. Japo leo niliamka nyonga imenishika hapa chini. Hatari, najikongoja tu hivyo hivyo.
Pole. Huo ndio ukubwa ndugu yangu.
Kwa hiyo sasa huku utakuja lini?
Sijui mwenzangu.
Sasa hujui hiyo vipi jamani?
Ndugu yangu, kama ndoto hata siamini.
Yaani mimi ndo siamini kabisa ndugu yangu. Yaani hapa nilipo nakushukuru sana.
Wakizaliwa kike tupu wawe marafiki kama sisi mama zao, na wakizaliwa watoto wa kiume pia wawe marafiki kama sisi mama zao.
Unajua wakija kike na wa kiume.
Hayo tuachie wenyewe.
Sasa ndugu yangu, mimi wala hata sifiki mbali. Yaani hapa miguu inaniuma hatari.
Uvivu wo.
Umeanza tena. Basi haya.
Haya basi.
Salimia nyumbani huko.
Haya.
Haya.
Kitambala nilichokuagiza kiko wapi? Kikunjule. Kinyooshe kabisa. Kibilingise. Acha. Haya. Naomba mnifuate.
Wacha kurukutanta mantetele.
Jini kinyamkela jini mbago. Jini kinyamkela jini mbago. Yeah. Mama kinyamkela. Mama jini kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Mama kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Mama kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Mama kinyamkela jini mbago. Yeah. Mama kinyamkela jini mbago. Jini mbago. Mama kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago.
Wacha kurukutanta mantetele. Habi, habi, habi. Mizimu ya kumoso, mizimu ya kulira. Tumekuja maneno. Kama huu ujauzito umepatikana hapa, basi nyinyi ndio mlinzi wa huyu. Lakini tumekuja hapa kwenu, makari yamezidi, maafa yanaendelea. Sasa tumekuja, nataka mtusaidie. Kama mnaendelea kumlinda huyu, basi mpunguze makali, maana imepelekea mpaka mzazi wake huyu amepoteza uhai. Wacha kurukutanta mantetele. Na wacha haya. Baba, mama, siku zote baba, wanawake huwa wana mambo mengi sana. Mnaelewa vizuri. Ili naomba mnitilie maanani. Huku mzimuni hatakiwi kuja mtu mwingine wa aina yoyote ile bila idhini yangu. Mnaelewa vizuri. Na kingine hiki ambacho nilichokiweka hapa, hatakiwi mtu yoyote yule kuja kukitoa, maana kikija kutolewa kutakuwa kuna madhara makubwa zaidi ya yale yaliyotokea. Mnaelewa vizuri? Oyo.
Ngo niko peke yangu ngo, nalia ukiwa ngo niko peke yangu ngo.
Na huo ndo mtihani ulionikuta.
Pole sana dada yangu. Kwa inavyoonekana hilo tambiko litakuwa na maana kubwa sana kwa yeye kufanyiwa. Lakini nikushauri kitu kimoja. Siku ya hilo tambiko kufanyika, asiende kakako peke yake. Naomba na wewe uende ili ukaangalie kitu gani kinafanyika huko.
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa.
Haya dada, punguza mawazo.
Vipi Cheusi? Mbona mbio mbio? Kuna tatizo ulipotoka?
Ndiyo mkuu wa ngome hii. Pale niliponaagiza nikachukua pangala mkuu. Nimekutana na tatizo mkuu wa ngome hii. Jambo mkuu ambalo tuambia tukikutana nalo ni tatizo kwetu mkuu.
Unataka kusema jambo gani? Kuwa umekutana na lile koti?
Ndiyo mkuu wa ngome hii.
Cheusi, huwa sipendagi masiala. Unachokiongea kina kweli ndani yake?
Ndiyo mkuu wa ngome hii.
Twende. Hii ndio hekima unaamua kunionyesha, si ndio?